Mtume sallallahu alaihi wasallam anashinda upepo kujitolea. Hii ya kuhusu Qur'ani, Jibril kumfundisha Mtume itarudi inshallah kwenye darasa la pili leo leo inshallah. Qawlu fala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alfa'u lisababiyya wallamu lilibtida' wazidat ala almubtada' takidan au hiya jawab qasam muqaddar walmursala ay almutlaqa, yani annahu fi al-isra'i biljud asra' min ar-rih. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwa mwenye haraka kujitolea alikuwa anashinda hata upepo. Alikuwa anashinda upepo kujitolea. Ili hajaeleweka ile. Upepo unajitoleagaje? Bwana mimi sionaga upepo unaniletea pesa. Ndio tunakushareheshea. Mtume alikuwa na haraka ya kujitolea kuliko hata upepo. Waabara bilmursala ishara ila dawam hububiha birrahma. Kwa nini upepo wenye kutumwa? Yani upepo wenye unazagaa. Kwa nini asiseme anashinda upepo tu mpaka upepo wenye unazagaa? Kwani kwa sababu wenyewe upepo wenye kuzagaa unaendelea unatema rehma. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaushinda huyo. Wa ila umumi an-naf'i bijudihi kama ta'umu ar-rih al-mursala jami' ma tahubu alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anashinda upepo kujitolea. Upepo ukitapakaa unajitolea na unaenea kheri zake na baraka zake kwenye kila kitu. Mtume alikuwa anaushinda. Wa waqa inda Ahmad fi akhir hadha alhadith. Na hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam kushinda upepo kujitolea, nilikuwa nalifasiri kwenye darasa zangu, mtu akizifuata hata kwenye hii Ramadhani ukifuata nyuma nyuma darasa za nyuma utakutana nilikuwa nasema kushinda upepo wenye kutumwa maana yake upepo unajitolea vipi upepo, au upepo unatoa vipi baraka. Upepo unaona kuna wakati mnaotesha shamba hakuna mbegu za kiume, lakini shamba zinazaa. Ni upepo ndio unakuwa unahamisha zile mbegu za kiume unaleta kwenye mbegu za kike, ndio shamba linaota matunda, maepo, mandizi, mizabibu, mahembe, machungwa, machenza vinaota. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ushinda huo upepo jinsi ulivyojitolea. Hili nilikuwa nalizungumza bila kunukuu, bila kukumbuka alimu alisema. Inaonekana nimekuwa nimeathirika kwenye baadhi ya vitabu lakini sikukumbuka. Leo nimeona Ibn Hajar kaizungumza kabisa. Pia inaweza kaingia hata maana, sijaona ili kuzungumzwa. Inaweza kaingia maana hapa, upepo unawapitia watu wanapata rehe nzuri, wanapata hewa, wanafurahia upepo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawafurahisha watu kwa kuwapa kuliko hata upepo, kuliko hata baridi baridi, kuliko ventilateur, kuliko mukayaf climatizer. Tumsikize Ibn Hajar, lakini hapa amezungumzia ili hii point kwenye kitabu, kwenye juzu ya 5, kwenye point ya saumu. Naam, kwenye kitabu saumu anasema wajhu tashbih bain ajwadiyatihi sallallahu alaihi wasallam bil khair wa bain ajwadiyya ar-rih wa bain ajwadiyati ar-rih al-mursala anna al-murada bir-rih ريح الرحمة التي يرسلها الله تعالى لإنزال الغيث العام الذي يكون سببا لإصابة الأرض الميتة وغير الميتة. Kumfananisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoa kwake na kutoa kwa upepo uliotumwa au upepo uliotapakaa, maana yake upepo huwa unahamisha. Wallahu alladhi yursilu riha fatuthiru sahaba, upepo ndio unaleta mvua. Upepo una fanyia vurugu na fujo, unahamisha mawingu ndio yanakuja yanatembea na mwaga mvua. Ile mvua ikimwaika, ardhi iliyokufa inafika inakuwa nzima, inaotesha mazao. Hata ardhi ambayo haijafa inabadilika.
Ay fayaumu khairuhu wa birruhu man huwa bisifati alfaqri walhaja wa man huwa bisifati alghina walkifaya akthar mimma yaumu alghaitha an-nashi'a an ar-rih al-mursala sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam khairi zake na wema wake ulikuwa umeshamiri mafakiri na wenye haja, hata matajiri na wenye kujitosheleza hawana haja. Kama jinsi unavyoonaga mvua ambayo inatiririka imetoka kwenye upepo ambao umetapakaa. Kwa hiyo kwa maneno ya Ibn Hajar al-Asqalani yamewafikana maneno yangu nilikuwa napenda kufasiri kuhusu hii hadithi. Kwa hiyo siku yote tutasikia hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anajitolea kuliko upepo, ndo malengo hayo. Usiendi mbali, usiende mbali ndugu yangu. Ili ni kuwekea wazi mambo, kuna hadithi moja sahih au hasan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana watu wanachukua mbegu za kiume wanapandikiza kwenye miti. Mara nyingi wakulima hawakuwa wanachukua mbegu za kiume. Umeshasikia mkulima anachukua mbegu za kiume anaweka kwenye miti yake? Ni mara kidogo hiyo Sheikh. Watu wakienda kuotesha shamba zao wanakuwa wanatafuta nini? Wanatafuta tu mbegu za kuotesha. Hata sisi tungali wadogo tumeotesha, na huenda wako watu wengi hapa walikuwa wakulima, na labda na wakulima wanaweza kutusikia, ili halipingiki. Mtu akienda kwenye shamba lake huwa anaenda na mbegu tu za kawaida, anaotesha na shamba linakuwa likubwa. Hatujawahi kusikia mtu anaenda bana, hizi ni mbegu za kiume na hizi ni za kike, naweka mbegu mbili mbili kwenye tundu limoja ili zizalishane. Ushawahi kusikia hicho kitu? Labda kwenye baadhi ya miti utakutana watu wanapandikiza mbegu za kiume kwenye miti ya kike, na hili lilitokea wakati wa Mtume. Sasa na mimi niwahi kuliona sehemu wanaleta mbegu za mti au wanachukua mti wa kiume wanakuja kuotesha karibu na mti wa kike wa mapapayo. Nimewahi kulishuhudia ile nyumbani. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona watu wanafanya vile, wanachukua mbegu za kiume wanaweka kwenye za kike, wanajisumbua. Mtume akakaripia, lakini sio kuambia wale, mtu alikuwa naye. Akamwambia yafal haula, wanafanya nini hawa? Hawajui makadara, kama Allah akitaka kuota zitaota. Subhanallah. Mtume akachendea wale watu akauliza, alisema nini? Alisema mwe mmeelewa makadara, kama Allah ashataka ziote zitaota, mimea itaota hata kama mkuweka hizo mbegu za kiume. Wakaacha. Walipoacha kuweka mti ukaharibika, wakaenda kumshwania Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumlaumu. Mtume akasema mimi ni mwanadamu, mambo ambayo ninayosema ya kidunia ni mwanadamu kama nyinyi, naweza nikakosea, lakini nikisema mambo ya wahi kutoka kwa Allah ni ukweli. Kwa hiyo hapa tunapata faida katika hadithi kumbe upepo ndio unafanya kazi ya kuhamisha mbegu za kiume. Ingawa binadamu mara kidogo kuna wakati wanachukua hiyo kazi, hawaachii upepo, wanajichukulia wao wenyewe wanaweka. Kwa hiyo inavyoonekana, wallahu alam, inaonekana labda kuna miti ambayo haiwezi kaota mpaka pawe mbegu za kiume. Wa waqa inda Ahmad fi akhir hadha alhadith la yusalu shay'an illa atah. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa haombwi kitu isipokuwa anakupa. Alikuwa haombwi kitu Mtume atakupa. Unaona kama hii joho langu ili nalipenda. Mtume ukimwona joho lake alipenda, ukienda kumwomba analikupa. Tutalileta hiyo. Tutamfikiria Mtume kweli sisi watu wa leo. Tujitahidini jamaa. Ngumu Sheikh. Tutalizungumza hili. Na dalili kama Mtume alikuwa, mtu akasema tungesema kwamba alikuwa anajitolea basi kuliko upepo, lakini kusema ana haraka ya kujitolea kuliko upepo hapa ni kuzidisha. Hapana, sio kuzidisha. Umu Salama anasema nimeona Mtume anaingia nyumbani kwangu, sura imebadilika. Unaona kama mtu akifiliwa na mtu muhimu, sura yake inabadilikaga. Unaona, ukimwona mtu anasema huyu yuko na matatizo, hata ajikaushe aje. Ulifiliwa na mtu muhimu, ulifiliwa na mama mfano au baba, au kafiliwa na mke ulikuwa unampenda sana, mume ulikuwa unampenda, mtoto. Hata ujibanibani itaonekana bwana wewe kwenye sura yako inaonekana kuna tatizo. Sasa Mtume anaingia nyumbani kwake, usoni mwake inaonekana kuna tatizo likubwa. Umu Salama anaambia Mtume, tatizo likubwa gani? Sura yako ilibadilika sana. Nisikilie Mtume anasema. Mtume anasema hivi, Kuna sadaka, kuna mali fulani zimekuja ziko ndani, nimebadilika kwa sababu sijazigawa, naogopa nisifi ziko huko. Hivi kweli aone kama huyo mtu ana haraka kutoa? Sisi mtu akiingiza mali kwake tena ya watu, anakuwa anapanga mikakati gisi ataipapua. Mtume anabadilika kuona amekawia kuwapa wenye nayo huenda wanahitaji. Na mimi nasema maneno la ilaha illa Allah, subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haombwi kitu isipokuwa anakupa, hata hiyo ni kitu chake muhimu na kipenda aje. Tarahu idha ma ji'tahu mutahallilan kaannaka tu'tihi alladhi anta sa'iluhu. Kwa hiyo kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam unamkuta anafurahi furahi, anacheka. Unakuja kumuomba wewe, anafurahi anacheka, kana kwamba wewe ndio unaenda kumuomba, wewe ndio unaenda yani maana kumpa yale ambayo yeye anakupa. Ma qala la illa qawluhu inda shahadati la ilaha illa Allah. Hakuwahi kusema hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kusema hapana. Leo tunasemaga mzungu ndio. Wewe ni mzungu ndio, Mtume ndio alikuwaga hivi. Hiyo ni sifa shekhe, sio dosari. Hakuwahi kusema hapana, labda kwenye kauli ya Allah, hapana mola isipokuwa Allah. Hapo ndio alikuwa anasema hapana, lakini hapana kwa mtume ilikuwa hamna. Hapana, hapana. Kenda kumuomba anakuambia la, anakuambia naam. Hata kama anakuambia naam, atafanya jinsi yote mpaka utapata. Alikuwa akitoa ahadi anaitimiza. Wa in kana almawud dha jafa, hata kama kile alichokuahidia ni kizito, hata kama wewe ambaye alikuahidia haufai, umemkosea, anakupa shekh. Wathabatat hadhihi ziyada fi sahih min hadithi Jabir, ma suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shay'an faqala la. Mtume kuombwa kitu akasema hapana, hamna, hajawahi. Waqala an-Nawawi fi al-hadithi fawaid. Imam an-Nawawi anasema katika hii hadithi kwa faida nyingi, na hapa kwetu itakuwa ni faida ya tano, alhathu ala aljudi fi kulli waqt. Faida ya kwanza katika hii hadithi, tunahamasishwa kujitolea wakati wote. Na faida ya sita, wa minha ziyada fi Ramadhan, lakini kwenye Ramadhani zidisha. Ni aibu Ramadhani inatoka iti kutoa sadaka hata kidogo. Wa inda lijtima bi ahli salah, na pia utakapokutana na watu wema hapo zidisha kujitolea. Hiyo si ria, hiyo ni ria. Unatoa kuona macho ya watu, sio ria. Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwona Jibril, akiona macho ya Jibril anatoa. Na wewe pakija watu wema kwako, toa kabisa, wape chakula, usibani. Au ukienda msikitini pale ukaona watu wema, toa. Cha muhimu tu wewe sahihisha nia yako, hiyo ni kwa sababu ya Allah. Lakini unapokuwa na watu wema inabidi ufanye mambo mema, sio kujionesha. Wa fihi ziyaratu sulaha wa ahli alkhair wa tikrari dhalika wa tikraru dhalika idha kana almazur la yakrah. Faida nyingine na tukufu wa Kiislamu, faida nyeti kweli ya saba, katika hadithi pako dalili kukithirisha kumtembelea mtu mwema, hasa ukijua kama hakasiriki. Subhanallah, ukijua bwana huyu jirani yangu ni mtu mwema, kwa namtembelea sana. Ukijua rafiki yangu huyu ni mtu wa Allah, mtembelee sana, mtembelee sana. Huyu ndo shehe wetu, mtembelee sana sana. Kwani Jibril amtembelea mtume mwezi wote, mwezi wote wa Ramadhani. Kwa hiyo tukufu Kiislamu, tunatembeleana sana, tunatembeleana sana. Ukijua kama huyu ni mtu wa kheri na hakasiriki, kutembelea. Kuna mtu mwingine anavimbisha mashavu, anakuja kula kula ugali wangu. Mtu wa kheri akwaje anajidogea chakula.
Mtu wa kheri afanyaje hiyo? Imamu Qurtubi anaandika kwenye tafsiri yake akinukulu kwa Malik bin Dinar, alikuwa anasema innaka in tanqila al-ahjara ma'a al-abrar khayrun laka min an ta'kula al-khabisa ma'a al-fujjar. Kukaa na watu wa kheri mnafanya kazi nzito, hawana kazi, kazi yao ni kunyanyua mawe. Watu wa kheri wamechoka, na ndio mara nyingi watu wa kheri wanakuwa ni choka mbaya. Ni bora kuliko kukaa na watu wenye kheri wenye kubeba mawe kuliko kukaa na watu waovu mnakula matunda ya vizuri. Allahu akbar.